Wamefariki kufuatia ajali ya barabarani kaunti ya Makueni, barabara kuu ya Mombasa Nairobi jana usiku. Wengine 11 wamelazwa katika hospitali ya Sultan Hamud na Makindu wakiuguza majeraha mabaya. Ajali hii ilihusisha magari matano ambapo magari manne yaligongana ana kwa ana na lori lililokuwa likisafirisha mchanga. Miongoni mwa waliofariki ni mtoto mchanga ambaye alifariki baada ya kufikishwa hospitalini. Miili ya waliofariki imehifadhiwa katika hifadhi ya hospitali ya Sultan Hamud ikisubiri upasuaji. Katika ajali nyingine, barabara ya Kisumu Kakamega, mwanafunzi mmoja amefariki na wengine 33 wanauguza majeraha katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga. Wanafunzi hao wa shule ya upili ya wavulana ya Chavakali walikuwa ndani ya basi la Easy Coach wakisafiri kutoka shuleni kuelekea Nairobi kwa likizo ya shule, basi hilo lilipopata ajali.
Last night at about 9:30, there was an accident involving five vehicles. There was a lorry which was heading from Nairobi to Mombasa, and four vehicles were climbing from Mombasa to Nairobi. So the lorry failed to keep its lane, and when it was turning, it started hitting vehicles.
As you can see, there are some measures that we would like our counterpart in Kenya to improve on. I'm sure you can see there's an issue of some markings and some signage to help give more information to the drivers as they approach.
I would like to caution our drivers and all road users, because it's not only drivers who are contributing to accidents. If you look at our statistics, pedestrians are leading. So I want to caution all road users to be cautious.